Guys, I'm happy, nina furaha ish. Na that's why nataka tushare na nyinyi hii furaha yote, siwezi jiwekea. Siwezi furahia peke yangu wadau, na najua mnataka kujua ni nini. So if you're new here, welcome, feel at home. Of course, this is our positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much for always coming support my work. I really, really appreciate you, and I will always appreciate you guys, because you know, yani una take, you just, yani una sacrifice your time, your energy, your data, your everything to watch my videos. Si rahisi. Guys, may God bless you. May God bless you. And if you still watch my videos and you have never subscribed, tafadhali today just hit that subscribe button. Yeah, nipe subscription. Anyways, guys, that is it. Let's dive on our today's video. And najua mtapenda, si ndio? Yeah, lazima mpende hii. So before hata tusonge sana na tuende sana, na sitaki pia mboeke juu ya kuongea sana hapa, tafadhali watch that video, that small clip, and just ignore the notifications tafadhali. Yes, nataka muwatch hiyo video sasa, ndio kutoka pale sasa niwaambie kitu nilikuwa nataka kuwaambia na nini kulifanyika.
Sasa msione Ada amekaa hapo hivyo. We know what she's doing. Amekaa juu anapima jikoni. Jikoni ndo ile. Ada amekaa standby kando ya jikoni. Liron ana story, hata ana njaa. Liron amesema hata kula leo. Ah, amerudisha. No, si mmeswitch. Si mlikuwa mmeswitch.
I was tasting.
You are testing for how long? Mpaka ukaitisha syrup, you're still testing.
Place ya color yellow.
Eh. Si pilipili. Wewe pia una react na aki women are dramatic.
Only zile zinafanana dadi.
Yaani yeye mwenyewe hajaweka hata kwa mdomo lakini asharuka. Asha jump. Okay, thank you.
Okay, umeona hii video? Hao ni watu wa Obinna. And hapa walikuwa wameenda out. Hapa kwenda out guys. Okay. Si mnaona vile wamejipanga, mmesikia vile Obinna amesema wao watoto walikuwa yani wamejirembesha nini nini, wako smart, and by the way they are so beautiful, ni warembo, ni wa cute. And yes, so I remember guys, there was a time Obinna angeposta watoto wake like wakiwa wote wako kwa video tu kwa zile videos zao huku TikTok, achukue tu a short clip a post, and then ukienda kwa comment section people will be like, oh, Ada, oh, mbaya kama ya mamake. Even though they used to say that. But guys, ebu ni watume TikTok kwa hiyo video, just go through the comment section guys, na mtapenda the way people are loving these kids, vile wanawapenda, vile sijui wanawasifu. Yani it tells a lot. Niliwaambia nowadays hakuna haja ya uchukia mtoto innocent, mtoto hajui kitu. Na history ya watu kusema oh, Ada ana roho mbaya kama mamake ni kitu nimekuwa nikiona guys, na kama wewe ni mmoja wale watu mlikuwa mnaona hizo vitu, mkienda maybe kwa video zenye Ada ako na wale wengine pia wako, unaona Ada like ametolewa tu nje peke yake, watu wanaanza kumdiscuss sijui nini nini and all that. Mtaniambia pale kwa comment section, but let me tell you, siku hizi mambo imechange. Wale wachache wamebaki sijawaona, ni kama pia wanaogopa kuja kucomment, but guys, I'm telling you, under that video mimi sijapatana na any negative comment. Oh, Ada ni mrembo, anafanana mamake, hata Brianna nini nini, you know, hizo vitu ndo watu wanasema. And it's true, wale watoto wote ni warembo. Na hii kitu ya watu kusema Ada ako na roho mbaya, hiyo time, you remember hii ni ile time Obinna alikuwa na go through, by the way, through a lot, and sometimes ungesikia sijui baby mama amefanya nini, sijui ameenda amekuja amepost hivi, so watu ile mahasira wanazipeleka kwa watoto, kwa mtoto wake. But guys, wacheni tu niwaambie kitu moja.
Hata mama ya watoto afanye nini, ufai like kuproject ile hate kwa mtoto. Remember, huyu mtoto ni innocent, huyu mtoto hajui kitu, but wewe tu unamchukia for nothing, you know? Si poa. But the fact that siku hizi watu ni kama wamejua, ni kama wamejua hizi vitu watoto pia ni innocent na ni nini, wamechange. Ni kitu mzuri sana, ni kitu ya maana sana. And yeah. Hao ni watoto wa Obinna hao. I'm happy guys, I'm glad that hii mambo yote ya mitandao imebadilika, na tukiweza fanya hivi at least upate like online ni mahali ukileta mtoto wako atakuwa like hatapatana na zile matusi, mabody shaming, you know. Inaweza kuwa a space mzuri sana. But that's why unaonanga hata watu wengi waogopa kupost watoto wao, by the way, juu ya hizi vitu. Yes. So pia kuna hii video ya Ada hapa. Hii ilikuwa before watoke kwa hao, and you know she looks beautiful guys, she looks beautiful. Nimeona pia kwa comments
Haya. Wait, stand, stand, come here. Let me see your face. Why are you hiding your face? Eh, wewe. He. Okay. Sasa ni nywele tu inafaa sasa uende utengeneze sasa, alafu kuwa umeweza sasa. Si ndio Slay Queen? Uko sawa?
Yeah.
Hey, you look nice.
Thank you.
Ehe.
Then nilete glasses.
Hebu leta. Ndiro na insist na story ya glasses. Brazu, come and see your sister.
No, me.
I thought nitapata ma comment pale wakimwambia we sijui nini nini, but they were like, you know, Ada unafanana mamako, we ni mrembo nini nini, and I was happy by the way. Hizi ndo comments nimekuwa nikitaka kupatana nazo, and today I'm happy that you guys mmeanza kupenda wale watoto, mmeacha kuwa discriminate, mmeanza like mmeacha kusema like. So guys, hizi ndo zile vitu by the way mlikuwa mnaona Obinna hata akilia ile time ya mazishi ya Kimani. Hizi vitu tu. Yaani wewe unaamka leo una post content yako, una ubaya na mtu, but kuna mtu pale tu anasikia tu umembo, anakuja na comment vibaya. Na guys, nawaambianga that hata ukiona mtu amepost kitu na mtu mpendi, hata usicomment. Don't waste your time, don't like waste your energy typing nini nini. You just scroll, songa tu ukiendanga. Hakuna haja ya matusi. Hakuna haja na matusi. Na hii kitu by the way ndio ilikuwa ina happen na demo wa Facebook. Hii kitu tu ya matusi ndio ilikuwa ina happen na baby. And for me I feel like hao watu wenye kujanga kucomment like matusi ni kama wanaonanga like ukiona zile ma comments, ma trolls, ma body shaming uta give up. But wacha nikwambie, huku kuna watu sahi wamesoma mtandao vile iko. Kuna mtu sahi kuja kuingia kwa mtandao already ako na ma mentors, kuna watu wanamuadvise, kuna watu wanamuencourage, wanamwambia you know, ukiingia pale hivi ndo kutakuwa. Yes, and that's why walishindwa na baby. Hata sasa ukijaribu kwenda kwa page ya baby, zile comments zilikuwa mbaya mbaya zilishanga. Kuna inafikanga time unapata mtu amechoka na wewe cause aoni ukikuwa vile yeye alikuwa anataka ukue. Aoni like aoni ukifinyika vile alikuwa anataka akufinyange ukae. Like you see, for baby angepost video usikie mtu anamwambia oh, una pesa, hujui kujimaintain nini nini, you know, zile matusi zile mzito, like hata wewe ukiona tu na unaanza kujichukia. Bara ku give up, wao wenyewe ndo wali give up. Sasa nawaambianga hata akikuja kutusi leo usimrudishie, akutusi kesho usirudishe.
Siku ya tatu, siku ya nne atachoka. Yes. So guys, tafadhali, watu wenye wana tabia ya kubody shame watoto wa wenyewe, because I remember pia kuna, there was a time, by the way, Obinna, nakumbuka hiyo time, and that's when nawaambia that negativity sasa imepungua. Obinna aliposta video na watoto wake, and then kuna huyu mtu alikuja akacomment matusi mbaya, sitaki kuitaja by the way, sitaki kurudia cause already nilishafanya hiyo video by the way, nilishafanya hiyo video. Nitawawekea hapa, ukifeel like kwenda kuiwatch, you can go and watch it. Iko right now iko over 44K views in 2 months ama ni 1 month hapo hivyo. So yeah, hey, walikuwa wamemtusi ule mtoto, sijui hadi wanaambia Obinna atampea pesa ende akasijui akafanyia mtoto nini. Yeah, it's a lot. Go watch that video by the way. Go watch that video. Yeah, so me guys, kitu okay. Sababu ya kushoot video ni vile I was like, nilikuwa pia nataka kushukuru fans kwa like wameamua kuchange. Nowadays mambo imebadilika. Hii mambo ya kushinda ukibody shame mtu kwa mtandao, wamerealize that hakuna matunda inatoka pale, so yeah. So ni better waachane na watoto na pia watu wengine wenye wanafanya vitu zao huku wafocus na maisha yao, cause guys, ukifocus na maisha ya mtu yako utatengeneza lini? Ya yako utatengeneza lini? Ukifocus na maisha ya watoto wa wenyewe, watoto wako utawaangalia saa ngapi, utawaongelesha saa ngapi? And I feel like yeah, the path yenye tumeamua kuchukua, it's the right path. Tukichange tunaweza make internet ikuwe a good space. Hata ukikuja na mtoto wako hakuna mtu mwenye atakutishia, hakuna mtu atakutusi, hakuna mtu atakwambia mtoto wako ni mweusi, mtoto wako ni sura mbaya. Ah, ah. Yes. But hizi mambo za kubody shame watoto zikiendelea, utafeel hata mtu akitaka kufanya any content na mtoto wake, kuna ile uoga, anaogopa tu mtoto asitusiwe, and you know, hakuna kitu ukulanga mtu kama ile, na ule mtoto maybe hakujaona ile kitu, itamu affect, like you see. Yes. So guys, that is it. Let me know what you think down in the comment section. Subscribe, like, share, and also don't forget to comment, guys. Tupatane kwa the next video. Bye.